Hello guys, my good name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, please subscribe, like, share and comment. Guys, it's a sad day. It is a sad day. Nilimake video nikasema Joshua anakaa msaliti. Guys, watu wakaniingilia wakanitusi wakasema Joshua hawezi fanya hivyo. Saa hii Joshua amepatia Futsubishi location. Futsubishi saa hii ako OC. Futsubishi ameenda OC na amedunga stano, amemdunga dawa. Amemdunga shindano kai. Amemdunga sumu. Futsubishi ameingia kwa hospitali akiwa amevaa lab, sijui ni lab coat. Ile koti zinavaliwanga na madaktari. Futsubishi ameingia kama daktari, ameingia na panga, mumeona. After amefika hapo amefunika Stano nini uso. Amemfunika mapua na kitambaa. Amemsuffocatisha. Stano amepoteza fahamu. After amepoteza fahamu, amechukua simu amepigia Joshua. Anamwambia Joshua, nimefika hapa hospitalini, nimeshaingia, nimemuona nani Stano. Guys, niliwaambia tu, nyinyi wenyewe mmeona tu nani Joshua akiwa live. Amekuwa akijifanya anatesa Futsubishi but hakuwahi mtesa. Alikuwa anapatia maaskari wanaenda wanamtesa behind the scene, of which hatujui kama alikuwa anamtesa. Kumbe Joshua amekuwa na deal na Futsubishi. Ameamua kuondokea hii nini story ya Futsubishi, amesaliti Stano. Si nilisema tu. Watu wakanitusi, mkakuja comment section mkanitusi. Pastor Show team imekuwa live, Joshua kwa ikuwa live. Hadi Stano anauliza mbona mmoja wenyu hayuko, isikuwa kenye nafikiria. Kai. So, imekuwa deal Joshua ashikane na Futsubishi, akajidanganya oo amejua kula aliko amemshika. Kumbe ni deal waone wako pamoja ili kutufunika macho. Kumbe CCTV naye iko hospitalini. Joshua hakujua hii kitu itaonekana, hakujua kama CCTV itaiko hospitalini. Kai. He. Sasa Stano amekufa ama ako hai jamani, ameshadungwa sumu ingine. Joshua mwenyewe Stano hakuwahi muacha wakati alikuwa mgonjwa, wakati alidungwa sumu na magoons. Stano alisimama naye mpaka akaitana, akatumanisha dawa, akatibiwa. Hakuwahi enda mission yoyote. Alisimama na Joshua mpaka Joshua akapona, ndio akaanza mission pamoja. But mimi nimekuwa nikiuliza mbona yako mission na Stano bado hajapona, anahitaji security. Kama ni maskari ndio anafaa atafute Futsubishi, Joshua aekee boss wake security. Joshua hajafanya hivyo, amekuwa kwa ground, ametafutana na Futsubishi, ameongwa pesa. After ameongwa pesa, anakuja live ku make content tuone kwa ameshika Futsubishi. Kumbe wamecommunicate wako pamoja, wakujifanya wanamtesa ili kutufunika macho. Kumbe ashakula pesa. Kumbe ilikuwa tu content, vitu za ujinga. We, Jesus Christ. Sasa nyinyi fans mnajiuliza kama Joshua amefanya hivyo, si atapelekana mpaka kule Beverly ako. Jiulizeni wakati amekuanga live na Futsubishi. Nyinyi wenyewe mliona hajaifanyia Futsubishi kitu yoyote, hajaimdunga kitu yoyote, hajaimvunja hata mkono, hajaimvunja mguu, hajaionyeshana alama yoyote amefanyia Futsubishi, but anasema tu ako na Futsubishi lazima aombewe. Futsubishi lazima aombewe. Ya hizi huwa Futsubishi hataki kesi yoyote. Maskari wajaruhusiwa kuua. Sasa wajaruhusiwa aje na watoto wameshikwa wameua watu, ona kitu yenye alifanyia Stano. Saa hii kumbe pia madaktari wako kwa deal. Madaktari wameshikana na Joshua. Juu hiyo koti amevaa hiyo ni ya hospitali. Nyinyi hata wenyewe mmeona hiyo koti ni ya hospitali. Alipata aje koti ya hospitali? Then amefika hapo na madawa na panga. Alipita aje kwa gate? Amejua aje hiyo room? Hadi amefika hapo ana shout anavuruga Stano, lakini hakuna security yoyote. Hakuna madaktari wowote. Ama madaktari wamekuwa wakiambiwa na director wapatiane Stano, watalipa pesa zingine hawataki. Tibini watibu Stano, hawamtibu, wamemweka hapa hata first aid amfanyii. Ati lazima walete pesa kwanza. Kumbe hospitali pia imehongwa. Sasa tuna deal na masikai. Guys, hata kichwa inaniuma, hata sina cha kusema guys. Nyinyi wenyewe mmejisikilia. Futsubishi amepigia nani? Joshua, amwambia Joshua, hello, nimefika, niko hapa hospitalini, nimeona nani Stano. Stano after amefaint, ameweka kitambaa kwa mapua hivi, Stano akafaint. Amepoteza fahamu. Amechukua panga, anataka kumkata. Wallahi anamdunga sumu.
Mnaona this time round nani Stano akipona? Mbona Joshua kuwa msaliti hivyo by the way? Na kama Joshua basi alishika Futsubishi, mjiulize kama ameshika Futsubishi hapa Kenya, Futsubishi amefika aje kule? Nyinyi mwenyewe mnasikia akisema amechukua wafanyikazi. Wafanyikazi ni kina nani? Juu nani director ako upande wa Stano na wa maaskari. Wafanyikazi ni kina nani kama si Joshua? Joshua peke yake hata hajaichangisha pesa kuhusu nani Stano, hajaisema support. Amekuwa tu mission, mission, mission. Anawadanganya na kamera kwa mission, kumbe hayuko mission. Walikutana na Futsubishi kitambo, ashakula pesa. Alafu amekuwa akikuja live ku make content, tudhani ati wako pamoja anawatesa, kumbe hamtesi. Wanaasha tu kamera alafu wanamvuruga kidogo. Behind the camera wanaanza kuongea. Guys, it's done. It's done. Sasa Stano tutajua kunaenda aje. Amekufa ama hiyo sumu amemdunga ni aina gani? Mimi hata sitaki kuamini mtu tena. Guys, comment tu chenye unafikiria hapo chini.